Dogo kama tutamuongeza pia anaweza akatusaidia, lakini all in all wachezaji wamepambana, wamecheza, tumeona. Unajua Yanga inapocheza na hii ni kwa vilabu vyote, labda tuwaambie tu kwamba unapoambiwa unakuja kucheza na Yanga kwenye mechi ya kirafiki usivae jezi zenye viashiria vyovyote vya rangi nyekundu, kwa sababu ukishavaa tu jezi aina hiyo lazima tukushone. Mmeona hawa vijana wamekuja, kulikuwa kuna uwezekano wakavaa jezi zao zingine, lakini wameamua kuvaa nyekundu. Na wewe unafahamu Yanga inapokutana na jezi yenye yote yenye rangi nyekundu, automatically lazima tuwashone. Kwa hiyo tumewapa kipigo kulingana na dozi ya mgonjwa. Uwezo kumpiga JKU goli nyingi ili iweje, wakati ni mechi ya kirafiki, mwalimu ana test baadhi ya wachezaji, ana test mifumo. Kwa mwisho wa siku tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Wengi ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza leo wamepata nafasi, tumewaona. Kwa hiyo tuna uhakika sasa hivi tuna kikosi kipana, kwa maana wachezaji ambao hawapo ndani na ambao wapo waliobaki wakijumuika, tunapoelekea kwenye michuano yote, mimi na uhakika msimu huu kwa mwana Yanga yoyote anatakiwa tu ajiandae kupokea ubingwa. Yaani hakuna mtu wa kutuzuia. Sio kama umeelewa? Kwa sababu hii kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza ndio wamecheza. Wote mmewaona. Alafu kuna wachezaji wengine wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza hawapo. Kwa hiyo ukijumuisha hawa na wale ambao hawapo, sidhani kama kuna michuano itakayokuja hapa mbele yetu sisi tutakosa kuchukua ubingwa au labda ushindi wa aina yote. Hakuna mtu wa kutuzuia, tutamfunga mtu yoyote, na mimi naongea nikiwa na confidence. Tena
Na akili zako timamu.
nishaambia mpaka wana Yanga msimu huu tukikosa ubingwa basi waniulize mimi. Sababu msimu uliopita silikuwa engineer. Sasa msimu huu akikosa ubingwa aina yoyote waniulize mimi. Sababu nina uhakika.
Wewe kama nani?
Kwa sababu mimi kwanza kama mwanachama wa klabu Yanga naifuatilia timu yangu na naijua ubora wake.
Wewe kama nani?
Najua ikiwa na udhaifu nafahamu, ikiwa na ubora nafahamu. Na nyinyi wenyewe mmeshanifuatilia kwa muda mrefu. Ikiwa dhaifu huwa tunasema madhaifu yake yanarekebishwa. Msimu huu amerekebisha almost kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna sababu ya kukosa ubingwa. Tunakwenda kuchukua ubingwa, ndio maana nimekuambia. Kwa sababu nimekuwa nikiwaaminisha mashabiki kwa muda mrefu. This time ndo nawaambia sasa, sijawahi kusema hii kauli. Yanga hii wao wanaona goli moja, unajua kuna mifano midogo tu. Wewe ukishaona goli moja ni jepesi. Na yeye si wewe, kwanza goli moja ndio tamu. Uzuri wa goli moja linawahi. Si kwamba nielewa? Yaani huo ndio uzuri wa goli moja, kwanza linawahi alafu tamu. Sio kama umeelewa? Sasa kwa nini sisi tusifunge goli moja? Kama unataka goli mbili, goli tatu. Okay, Yanga inafunga goli moja, la pili na la tatu, unaweza kwenda kwa hiyo ukatafuta yeye sehemu nyingine. Ya, kwa hiyo ni hivyo. Binafsi nimefurahishwa na performance kwa ujumla, na tunawapongeza wachezaji na benchi la ufundi, na tunajiandaa kwa mechi za ligi sasa. Tunaenda kucheza na KMC, kutoka hapo tunacheza na Azam, ni mechi ngumu. Na ndio maana unaona ziko nje ya Dar es Salaam. Tunahakikisha kabisa kwa sababu mimi ninavyofahamu, kwanza ukiacha tu timu kama timu, mchezaji kama Diarra yeye mwenyewe anakuambia mimi ni Mr Clean Sheet. Yaani huwa na tabia kucheza mechi 10 bila kuruhusu goli. Umeelewa? Kwa hiyo yeye ina maana yeye kama kipa anataka amalize mechi 10 bila kuruhusu goli. Kwa maana yake hapo tayari golikipa amekwisha jitoa. Kwa hiyo ina maana kwa timu yetu kwa ujumla na uhakika tunaweza tukaenda kushinda mechi 10 pasipo kuruhusu goli. Kwa hiyo binafsi niseme tu kwa mechi ya KMC, mechi na Azam na hizi mechi zote za msimu huu, kwa maana hii raundi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, hakuna mtu wa kutusumbua hapa bana. Yaani hii itakuwa mnanioji kila siku, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu wa kutusumbua. Hii Yanga iko vizuri na tunamfunga mtu kulingana na ugonjwa wake. Lazima uweze kumpa mtu vidonge vitatu wakati anaumwa ugonjwa wa kidonge kimoja.
Ndio. Jimmy, manake ukiwa unajiamini unakuwa unatoa mara nyingi ya ahadi. Kwa maana uliwahi kutoa ahadi ya kutoa mke kipindi kile, lakini sasa hivi umesema kwamba Yanga itafanikiwa kuchukua ubingwa msimu huu. Unaweza kutoa ahadi yoyote?
Unajua shida ni kwamba tumekalili kwamba ukitoa ahadi ni kitu gani? Mimi nimekwambia hivi, Yanga hii isipochukua ubingwa watu waniulize mimi si nipo hapa. Umeelewa? Waniulize bwana, wewe ulisema Yanga hii itachukua ubingwa. Sasa mbona haijachukua? Mimi najikomiti mwenyewe. Si umeelewa? Kwa sababu na uhakika wa kikosi kilichokuwepo, tunakwenda kuchukua ubingwa na hakuna wa kutuzuia. Tutapiga yote. Kwanza kwa mfano kama hao wenzetu watani zetu, hao lazima tupige mara 4.
Sio kama umeelewa? Lazima tuwashone mara 4 msimu huu kwa sababu tuna hasira nao. Wao wamechukua ubingwa mara 4 wa ligi. Sisi ule ubingwa mara 4 kwa msimu huu mmoja tuwafunge wao kwanza mara 4, alafu tuchukue ubingwa. Alafu tuchukue ubingwa miaka 6 mfululizo kudadeki. Yaani hamna wa kutuzuia mimi ninavyokueleza. Kwa sababu una kocha Nabi, una Kaze. Hao wote wachawi wa dabi. Sio umenielewa? Lakini una mkurugenzi wa ufundi Papa Zahera, naye ni mchawi wa dabi. Kwa hiyo lazima Kaze akushone, Nabi amekwisha washona, afu lazima tena Zahera naye akushone, afu lazima wote washirikiane kwa pamoja wakushone. Kwa hiyo mtu wa kutuzuia hapa ni nani? Mimi naona mpinzani wetu kwa msimu labda sijui, kwa sababu Azam naye mwenyewe anateteleka, Simba ndio huyo mbovu. Labda sijui timu za mikoani yoyote itakayojitokeza labda ndio wawe mmoja wapo. Hatujaona mpaka sasa hivi wa kutuzuia. Sasa inawezekana akachomoza mmoja. Nani saizi anashinda shinda kidogo? Nani? Polisi. Labda huyo Polisi anaweza kawa ndo mshindani wetu, lakini Azam sijui Simba, hamna mtu wa kutuzuia. Yaani tunapoteza muda tu. Hii ligi wangekuwa watu wa kwenda mbele na matukio, wangeanza kutengeneza kabisa ribbons za kijani na njano, kombe lile wamekwisha liandika, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Kila kitu kiko wazi. Ukitoa timu hii hapo unaiona inashinda. Haya, timu wengine hawapo, wale wakirudi wanashinda. Nyinyi wenyewe kila siku mnamsifia Feitoto. Kuna mchezaji wa kumzidi Feitoto katika nchi kwa sasa hivi? Yupo Yanga, kwa nini tusichukue ubingwa? Kuna vitu vilikuwa msimu uliopita tulikuwa tunaongea kwa ajili ya kuhamasisha. This time tunaongea, tunaeleza kitu ambacho kinaonekana wazi. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba hakuna wa kutuzuia.
Shukrani.
Na asante.